Gilly Bonny Online TV.
Lakini napenda pia kutumia fursa hii kueleza kwamba mzee wetu aliugua, alikuwa hajisikii vizuri, akaenda hospitali, akaonekana kwamba baada ya kuchukuliwa vipimo alikuwa na ugonjwa wa malaria. Akaanza matibabu na akalazwa siku ile ya Jumatano. Siku ya Alhamisi usiku, amini mchana, aliendelea vizuri. Mimi binafsi nilikuwa naye mpaka kwenye saa 2 usiku, akanipa maagizo ya kumpelekea Baba Askofu Nzigilwa kwamba alimkubalia atashiriki katika shughuli yake ya kumwaga jana, lakini hatoweza kuhudhuria. Akaniambia nimfikishie salamu zake na bahasha yake. Baada ya hapo aliendelea kusikiliza taarifa ya habari, kwa sababu kwanza alikuwa anaangalia maonyesho yaliyokuwa yanafanywa mubashara kuhusu chaguzi zilizokuwa zinaendelea kwa wanaogombea ubunge wanawake katika Chama cha Mapinduzi. Ndio kitu alichokuwa anafanya. Akasikiliza taarifa ya habari, nikaagana naye kwenda kutekeleza kile alichokuwa ameniagiza tukiwa na wanafamilia wengine. Baada ya hapo, taarifa iliyopo ni kwamba baada ya kusikiliza taarifa ya habari aliinuka akitaka kutoka. Alivyoinuka kukaa akainamisha kichwa, na hiyo mpaka walivyokuja kumpima akawa amethibitika kwamba amefariki. Sababu yake ya kifo, alipata mshtuko wa moyo au kama unavyoita kwa kitaalamu cardiac arrest. Sasa nilidhani ni vizuri tuliseme hivi kwa sababu kumeanza kuwa na maneno maneno na maelezo mengine ya kila mtu akijifanya ni mwelewa na nabii katika mitandao ya kijamii na katika sehemu nyingine. Niwaombe na kuwasihi Watanzania wenzangu, tumwenzi mzee wetu aliyetangulia mbele ya haki kwa kuheshimu ukweli huo kwamba hicho ndicho kilichosababisha kifo chake. Mzee wetu amepigana vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Apumzike kwa amani mzee wetu Benjamin William Mkapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Sisi ni wana, sisi ni raia wa ufalme wa Mungu. Yeye Bwana ndiye mwenye kauli juu ya maisha yetu. Yeye ndiye anayetawala maisha yetu kusudi tufikie kwenye mwisho wenye heri, mwisho ulio wa baraka. Ufalme wa Mungu, heri ya milele, ni ya thamani kubwa kabisa. Ni hazina na ni lulu bora kupita zote kabisa. Na huo ndio ufaulu mzuri wa maisha tuliojaliwa na Mungu muumba wetu. Yaani tumeumbwa kwa ajili ya umilele pamoja naye na si kwa lengo jingine. Omba utakalo nikupe. Kama sasa hivi leo hii kwa nafasi hii neno hilo lingeelekezwa kwetu sisi. Omba utakalo nikupe.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Baba yetu.
Uzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Sasa ni mapadri pamoja na maaskofu wataaga mwili kurudi sakristia ya muda, na baada ya wimbo huu wa mwisho itifaki ya kiserikali itafuata. Karibu kwa wimbo wa mwisho, wanakwaya.
Mwambie niko hewani lakini nimeshika mkononi. Ongelea hapo kwenye nani. Adamu, niko hewani lakini nimeshika mkononi. Shika tena. Shika tena nitume. Eh. Niko hewani lakini nimeshika mkononi. Ongea kidogo. Nisaidie kwa kebo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.